Zaujia, ndugu zangu, maisha ya ndoa laisat mujarrad istimtaa. Maisha ya ndoa si maisha kwamba ni raha tu. Nisikilizeni vizuri na siwatishi, ndio tunatengeneza hivi. Maisha ya ndoa si maisha kwamba ni raha tu, kupika na kupakua, busu na kuendelea, kulala na kuamka. Hapana, ni maisha mazuri, lakini sio maisha kwamba ni raha tupu. Bal tabiatun wa masuliyatun wa wajibat. Bal maisha ya ndoa yana mambo ya kufuatilia, maisha ya ndoa yana majukumu, maisha ya ndoa yana mambo ya wajibu ambayo watu katika ndoa wanatakiwa wayafanye. Mke na mume, kuna mambo katika maisha ya ndoa wanatakiwa wayafuatilie, na kuna majukumu katika maisha ya ndoa wanatakiwa wayafanye, na kuna wajibu katika maisha ya ndoa ni lazima waufanye. Hayo ndio maisha ya ndoa. Mtu yeyote atakayeingia katika maisha ya ndoa duna diraya, bila elimu ya ndoa, bila kuwa na elimu na lile jambo ambalo ndio analiingia, wala kudra, wala kuwa na uwezo, kana jahila, huyu mtu atakuwa ni mpumbavu. Kuingia kitu kwenye kitu kukifanya, wataka kukifanya kitu bila kuwa na elimu nacho, huu ni upumbavu, utaharibu, hutofanikisha na hutofanikiwa, utaharibu. Alafu ukiingia katika haya maisha ya ndoa bila kuwa na ilmu, utakuwa wewe umesahau hikma ya Mwenyezi Mungu kuweka hii ndoa, ameweka kwa sababu gani? Kwa hiyo lazima utaharibikiwa tu. Na ndiyo maana tunaona watu wanaoana mwezi mmoja, miezi miwili, wamefika sana, labda mwaka mmoja, tayari nyumbani kumeoza, ni vurugu tu, ni hiyo chaa cha ng'ombe, utajiju, na ni vurugu tayari, muda mfupi tu, kwa sababu walikurupuka, waliingia moja kwa moja bila ya kuwa na elimu wala kuwa na uwezo wa kulifanya jambo lile. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeingia kwenye ndoa, man asaa istimalaha au dhayaa amidan hagga min huquqiha istahaqa ghadab Allahi wa iqaba. Mtu akikosea, akifanya vibaya huko kwenye maisha ya ndoa, akazidhofisha, akaacha kutekeleza haki ambazo zimewekwa ndani ya ndoa na sheria kwa makusudi, mtu huyu anastahiki ghadhabu za Allah na adhabu yake. Angalia ndoa hiyo. Ndio mara nyingi nasema ndoa zitawaingiza watu motoni kama wataingia hivi hivi bila kusoma. Mwenye ndoa kuna haki, kuna alhuququ zawjia, kuna haki za mke kwa mumewe, kuna haki za mume kwa mkewe. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja ana binti yake, alitaka kumuozesha, binti akakataa. Basi aliposhindwa baba aona mtoto wa kike amekita hataki, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti yake. Akaenda akamshtaki kwa Mtume, akamwambia, ya Rasulullah, binti yangu nataka kumuozesha, hataki. Sikilizeni vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule binti, atii abak, mtii baba yako, yani kubali kuolewa. Binti maneno aliyosema, nitaolewa vipi? Sijui haki hata moja ya kwenda kumfanyia mume wangu. Angalia binti huyu. Leo sisi tulivyo, watu wakitaka kuwaozesha watoto wao na mabinti wenyewe wataka kuolewa, basi jambo la kwanza watu wakuta atavaa gauni gani, gunia ngapi za ubaba, sijui. Kumbe kuna haya mambo tuliyozungumza, kuna haki na nini na nini na nini. Mtu akienda akizifanya vibaya, asipozitekeleza anapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Ukipata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, hatima yake kuingia peponi, kuingia motoni.